Baada ya mambo mengi kuendelea kwa wafanyabiashara hapa nchini Tanzania, mwenyekiti wa wafanyabiashara katika soko la Kariakoo amezungumza maneno haya ambayo anasema ya kwamba ameambiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nukuu alichozungumza: "Nimeongea na rais akasema mfumo ule ameagiza urekebishwe haraka sana. Rais anawapenda wafanyabiashara na alishamtaka si mara moja, anataka mazingira mazuri ya biashara. Amemwagiza kamishna mkuu wa TRA mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 pale bandarini patakuwa pamenyooka. Sasa tuje kwenye uhalisia. Tumefunga maduka fine na tumesema hatutaki kukubaliana na hili hili. That's good. Nimepata simu ya rais lakini bado siwalazimishi, kuweni na amani hiyo hiyo. Mimi niliomba nikamwambia rais na kwenda kuambia wafanyabiashara haya tuliyoyazungumza, na huo ndio utakuwa mkataba wetu. Wafanyabiashara wanataka walipe kodi zote kule kwenye kapu moja bandarini. Sasa tuna maamuzi yetu binafsi kama mwenyekiti, nimezungumza hayo na rais amethibitishia. Sasa ni uamuzi wetu tuchague njia ya kuendea." Martin Mbwana, mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, akiongea mbele ya wafanyabiashara hao mtaa wa Raha Leo. Baada ya mengi sana kutokea ndani ya nchi ya Tanzania, ikiwa pia ni soko la Kariakoo kufunga kwa siku kadha wa kadha kutokana na mgomo wa kutokufungua maduka yao kwa kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Basi mwenyekiti baada ya kuzungumza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akawasilisha kile ambacho alizungumza na Rais Samia Suluhu kama mkataba ambao waliingia wa makubaliano baina yake yeye na Mheshimiwa Rais na kufikisha kwa wafanyabiashara. Hivyo pia na kusema kwamba hata walazimisha wafanyabiashara kufungua maduka yao, ila kazi ni kwao kuamua.